Yes, hello ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo kabisa na unaendelea vema popote pale ulipo. Asante na karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Najua ni wengi tunafahamu kinachoendelea na huenda tukachoka kusikia haya, lakini kila uchao jambo jipya linapojitokeza, Hatua TV tunahakikisha unapata moja kwa moja. Ni wengi tuliona video ikisambaa katika mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ni sehemu ya press conference ambayo H Baba yeye alisema ataifanya na alifanya na akaiweka katika YouTube channel yake. Nadhani wengi wanasema aliogopa maswali mengi sana kutoka kwa waandishi wa habari, hivyo akaamua azungumze mambo yake yote kupitia interview hiyo ama kupitia press hiyo aliyoifanya kupitia ukurasa wa Instagram. Moja kati ya vitu alivyovifanya ni kutoa tuzo kwa msanii Harmonize juu ya album bora kabisa ya High School. Tunakumbuka kwamba hii si mara ya kwanza kwa H Baba kutoa tuzo kwa Harmonize. Afro East ilipotoka ni mtu pekee ambaye alimpatia tuzo Harmonize na ilikuwa ni tuzo ya heshima kabisa kwa album bora. Na yes, Afro East ni albamu yangu bora kabisa kutoka kwa Harmonize. Haimaanishi High School so album bora, lakini Afro East ilikuwa ni bonge moja la album. H Baba alitoa tuzo na ilipokelewa kwa heshima na watu wengi walijadili katika mtazamo chanya sana. Sasa hii tuzo ya safari hii imejawa na contradiction nyingi sana, kwa sababu ni tuzo ambayo inakuja kipindi ambacho yeye mwenyewe alionekana kutoeleweka hapa kati na kuwa pande tofauti tofauti, lakini pia akafanya interview za kumsema vibaya Harmonize, alafu baadaye anarudi kusema yeye ni familia ya Konde Music Worldwide na kutoa tuzo. Sasa unajua ni nini alichofanya Harmonize mara baada ya tuzo hiyo? Harmonize ni mtu wa ajabu sana, na moja kati ya vitu ambavyo jamaa anaweza akawa anapongezwa ni busara ambayo anaitumia katika kuamua mambo yake. Busara iliyotumika katika tuzo hii ya H Baba nadhani ni jambo la kuigwa sana na baadhi ya mastaa wetu. Kwanza kabisa naomba nikusogezee jirani kauli aliyoitoa H Baba kipindi ambacho anaitoa hiyo tuzo yake. Kwanza kabisa aliambatanisha na caption iliyosomeka, tuzo ya Harmonize ipo tayari. Asanteni sana, tukutane YouTube, subscribe YouTube channel yangu ya H Baba Tobina, link on my bio. Pia zipo zingine mbili za wasanii wakubwa nitazitoa wiki hii. Tukutane YouTube, Tobina ni balaa. Tobina ndio wimbo pendwa kuanzia imetoka leo na ndiyo habari ya mjini. Hii Tobina ni jina la wimbo wake ambao ameuachia hivi karibuni baada ya drama zote. Sasa video ambayo ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram akizungumzia tuzo ya Harmonize ni hii hapa.
Tuzo ambayo nimempatia Harmonize Konde Boy Jeshi kwa album yake bora ya High School. Ukitazama hapa utaona ni sura ya Harmonize na picha kwenye albamu yake vizuri kabisa. Utaona sura ya Harmonize Konde Boy Jeshi na nyimbo 20 za Harmonize kwenye albamu yake ya High School. Hii ni tuzo bora, hii ni tuzo ambayo nimempatia Harmonize Konde Boy Jeshi kwa albamu yake bora ya High School.
Yes, akaendelea kusema hii ni tuzo bora kabisa ameitengeneza kwa gharama, na hii ni kuonyesha upendo kwa Harmonize na kumdhihirishia kwamba yeye ni familia. Lakini bado pia moja kati ya mahojiano ambayo aliyafanya na watangazaji kutoka Clouds Media Group hususan Jahazi, H Baba pia alinukuliwa akiwa Mwanza akisema mimi naishi Mwanza na ni mfanyabiashara na nimejenga misingi mizuri ambayo inanifanya nisigonge hodi, na hiyo sio tabia yetu Wasukuma ya kuombaomba. Hii inakuja mara baada ya kuambiwa ama kusukuma kwamba alikuwa anataka alipiwe kodi Dar es Salaam na Harmonize, lakini pia akapewa pesa akalalamika. Sasa hii ndo akawa anatoa ufafanuzi juu ya sakata hilo, akasema mimi ni mtoto wa pekee kwetu, hivyo lazima nipambane kwa ajili ya familia yangu na umaarufu wangu ninaotoka nikiwa na miaka 6. Nashangaa sana kuona ananyanyuka na kuniongelea ili hali hanijui hata kidogo, kwamba nimeomba hela ya kodi nikapewa milioni 2. Sasa hiyo milioni 2 naweza kupata nyumba mjini.
ila nabaki na muangalia tu. Haya alikuwa ni majibu ambayo ameyatoa kwenda kwa ndugu yake kama yeye anavyosema, rafiki yake Mwijaku, ambaye alizungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya H Baba kukengeuka na kuingiwa tamaa ni kunyimwa pesa na Harmonize. Lakini bado hakuishia hapo. Tunajua moja kati ya watu ambao katika kipindi hiki wamekuwa wakizungumza sana ni mwana H Baba ambaye pia amekuja kutua katika wakati mgumu sana, huenda umaarufu wake ukashuka kupita kawaida kwa sababu amezungumziwa mno. Na amesema aliweka pia kitu ambacho kinatambua kabisa kwamba ni mtaa wa H Baba. Anasema hii ni H Baba Street. Mtaa ili upewe jina lako inabidi uwe na nyumba zaidi ya moja. Vipi nyie machawa waharibifu wa muziki wetu? Mmejenga wapi? Au mtaa wako upo wapi? Wapiga kelele nyinyi. Tobina ni wimbo pekee ambao linki tayari ipo kwenye bio yangu. Kajionee heshima ya H Baba kwenye jiji la Mwanza. Ni kubwa kuliko mfikiriavyo. Bado kidogo tu mtaanza kuniamkia. Napokea simu kibao za makampuni ya simu wanataka kunipa ubalozi. Kwa kweli, ili umpe H Baba ubalozi, mjipange kwanza. Uongo sipendi. Yes, kwa amezidi kujinasibu H Baba kwamba yeye ni kwa namna gani amekuwa mkubwa, ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni mtu mkubwa sana. Heshima yake ni kubwa kupita kawaida. So moja ya vitu ambavyo watu wanatakiwa kuwa makini ni hivyo, kuheshimu uwepo wake. Lakini moja kati ya vitu ambavyo H Baba anavisahau ni kwamba hii heshima anayohitaji sasa ni ile heshima ambayo yeye mwenyewe aliipoteza, kwa sababu alikuwa anaheshimika vema kabisa. Wengi walikuwa wanajua kwamba H Baba ni mtu sahihi wa Harmonize, ni kaka kwa Harmonize, si chawa kama anavyosema. Sasa baadaye naye anageuka kuwa chawa. Lakini moja ya vitu ambavyo amevifanya ni kwamba hajatokea katika show ya Zuchu Mlimani City ambayo ndiyo alialikwa mara baada ya kumsema vibaya Harmonize. Sasa utakuja kugundua kwamba kazufanya mambo yote hayo, drama zote hizo, kilichokuja kufanyika ni kuachia wimbo wa Tobina. Hii inakuja kutupa picha gani? Inakuja kutuambia kwamba inakuja kutuaminisha kwamba yeye pia ni wale wale moja kati ya wasanii ambao wanategemea kiki ili waende mjini. Jambo ambalo linapingwa sana sasa hizi na vijana wengi, kwa sababu wanasema hawa watu wanaotaka kiki ndio wanaokuja kuharibu muziki wetu. Je, ni sahihi kwa msanii mkubwa kama H Baba kutegemea hisani ya kiki ili usogee? Au ndo tunarudi pale pale kwamba muda wake ulishapita? Lakini Harmonize, moja kati ya vijana wenye busara kubwa sana, hajaonyesha kupapalika wala kudata na tuzo ambayo ameitoa H Baba. H Baba kazungumza na kutoa tuzo akiwa Mwanza. Wakati huo huo Harmonize akionekana akila bata na mpenzi wake South Africa. Unafikiri level ziko sawa? Na je, ni sahihi Harmonize kumpokea na kumrejesha tena H Baba Konde Music Worldwide kama anavyojiita mwanafamilia? Majibu yote utayatoa wewe ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu moja kati ya watu ambao nawathamini na nawaheshimu sana ni watazamaji wangu. Kwanza nitoe shukrani za dhati sana kwa wasikilizaji wangu kutoka Kenya. Nimekuwa na wafuatiliaji wengi sana kutoka Kenya, na hii inaonyesha kabisa kwamba ndugu zetu kutoka 254 ni familia yetu, na Mungu atupe uhai siku moja tuje tufanye live coverage tukiwa ndani ya Kenya. Tunaamini Mungu ni mwema, siku moja tutafika huko. Shout out Kenya, nawapenda sana na tunawapenda pamoja na uongozi wote wa Hatua TV. Tunatambua thamani yenu. Endelea kushare na ndugu jamaa na rafiki maeneo tofauti tofauti ya Kenya, lakini pia Tanzania. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele punde tu inapokujia. Lakini pia usisahau kuacha comment ya kile chochote unachokihisi. Tunapokea maoni yenu na tunaendelea kuyafanyia kazi siku hadi siku. Nadhani mabadiliko na ninyi mnayaona. Hatua TV with you everywhere. Thank you for the love and we love you too.